Tunasisitizwa zaidi kuwa na tahadhari ya hiki pale ambako unaona uko kwenye mazingira yanayohitaji kuvaa hiki. Na hili tunaliona pia hata kwa watoa huduma, wafanyabiashara madukani, kwenye masoko, kituo cha mabasi. Leo tunatembea kwenye madaladala, mtoa huduma, hata wewe, kwa sababu kwenye basi tunakaa tuko hapa, yule mtoa huduma anapita kote. Wafanyabiashara kwenye soko wanakutana na watu zaidi ya 100 kila siku mahali pako, na unajua meza yetu ya chakula pale ni futi 2, uwezekano mkubwa pale ni mkubwa. Kwa hiyo muhimu zaidi tuvae hii tunapofanya huduma hiyo, ili wewe usimwambukize yeye mteja wako kama unao, au yeye kukuambukiza yeye kukuambukiza wewe ukiwa na shughuli zako. Malengo yetu kila mmoja abaki bila maambukizi. Na tunaposema ugonjwa umepungua, ni kweli. Taarifa za leo, na mimi ninazo hapa za leo mpaka saa 1:30, kwa wagonjwa wetu waliothibitishwa, ambako pia hata kiongozi wetu mkuu tarehe 17 alitoa taarifa hii. Mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao ulikuwa na maambukizi makubwa na ukawa na wagonjwa wengi, tukadhani tuichukue hospitali yote ya Amana iwe ni kwa ajili hiyo tu, na tukawa tumeandaa pia hata eneo la Sabasaba kwamba huko akijaa tuwapeleke huko. Pale Temeke tukaomba wodi moja ya vitanda 10 tulaze wagonjwa namna hiyo. Tukaacha Muhimbili, Mloganzila kubwa, ile sio kwa ajili ya ugonjwa huo. Mwananyamala tukasema hii ni kwa ajili ya magonjwa mengine. Lakini tukasema Amana ndio eneo la kulaza wagonjwa na kuna vitanda 190. Tarehe 17 Mheshimiwa Rais alituambia walibaki wagonjwa 12. Nafurahi kuwaambia taarifa ya daktari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam asubuhi ya leo amebaki mgonjwa mmoja aliyethibitishwa. Mloganzila, tunaposema Mloganzila hatuzungumzie lile hospitali kubwa tulilolijenga. Lile ni kwa magonjwa mengine. Pale Mloganzila pembeni tumejenga kambi yenye vitanda 30. Kambi lile tarehe 17 Mheshimiwa Rais alisema wamebaki wagonjwa 6. Leo hii kwa taarifa ya mganga mkuu wa Dar es Salaam amebaki mgonjwa mmoja. Hospitali nyingine ya Temeke, vile vyumba 10 tulivyovitenga. Hata wiki iliyopita Mheshimiwa Rais alisema hakuna mgonjwa, na leo asubuhi pia hatuna mgonjwa wa corona. Na mnajua Temeke, Mbagala, Tandika, Gongo la Mboto, maeneo yote wanategemea hospitali hiyo. Tunamshukuru Allah kwa kutokuwa na mgonjwa aliyethibitishwa. Lakini pia tuna hospitali zile za binafsi ambazo zenyewe pia ziliungana na serikali, waliunga mkono serikali kutenga vyumba kwa ajili ya wagonjwa, kama vile hospitali ya Kairuki ambayo ilikuwa na wagonjwa 4 wiki iliyopita, leo hii hatuna mgonjwa. Rabisina hospitali kwa tarehe 17 rais alisema kuna wagonjwa 14 wamebaki, leo hii hatuna mgonjwa. Regency leo hii hatuna mgonjwa. Bochi hospitali tarehe 17 kuna wagonjwa 17, leo hii hatuna mgonjwa. Pamoja na Temeke wagonjwa tunao bado. Aga Khan tarehe 17 Mheshimiwa Rais alituambia kulikuwa na wagonjwa 31, leo tuna wagonjwa 11. Na kati ya hao 4 ndio wanaangaliwa kwa ukaribu na madaktari. Wengine ni wagonjwa wamethibitishwa, lakini wanajitambua na wana uwezo. Pale ambako itaimarika, madaktari wakijiridhisha watawaruhusu. Kule Mlanzi, Lulanzi, Kibaha ambako pia tulitenga hospitali yote yenye vitanda 80. Tarehe 22, tarehe 17 ilikuwa na wagonjwa 22. Leo hii kuna wagonjwa 16. Kati ya hao watatu ndio wanaangaliwa kwa ukaribu na wengine wanajitambua, lakini wanaendelea kutizamwa na madaktari mpaka hapo madaktari watakapojiridhisha. Hapa kwetu Dodoma, hospitali tulioitenga kwa ajili ya ugonjwa huu wa COVID-19 ni Mkonze. Hapo mkoani ni magonjwa ya kawaida, tusingetaka tuchanganye. Mkonze tulikuwa na wagonjwa 12 mpaka wiki iliyopita. Jana tulikuwa na wagonjwa watatu, hata asubuhi hii tumeamka na wagonjwa watatu wale wale, na kati ya hao wawili wanaangaliwa angaliwa na huyu mmoja anajitambua, na tunaamini Mwenyezi Mungu kwa namna anavyotupa rehema hizi atatuondoa kwenye jambo hili. Tunaposema haya hatusemi tujisahau, lakini atupa faraja kwamba angalau kwa kujali, kwa kujua namna tunavyoweza kujikinga, Watanzania tumeendelea kujikinga na kutengeneza uwezekano wa kupata maambukizi. Tuendelee kuwa na tahadhari ili tupunguze uwezekano wa kumwambukiza mwenza na wewe kuambukizwa.